Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo hii niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa bwana, inahusiana na mmoja kati ya mastaa wakubwa sana katika game ya filamu. Nazungumzia game ya Bongo Movie. Huyu hapa ukizungumzia kipaji chake kiukweli kilianza kuonekana tokea bado akiwa mdogo sana. Na pia vile vile ni kwamba ameweza kumaintain mpaka siku hii ya leo. Lakini sasa kwenye swala la mahusiano yake ndipo ambapo watu wengi sana wanajiuliza nini kinaendelea katika mahusiano yake. Ni kwamba unajua kwa kawaida ni kwamba watu wengi sana wanategemeaga kwamba wasichana warembo kama hawa wanakuaga na nafasi za kupata wanaume ambao wanaowataka na wanapata ndoa kwa muda wanaotaka. Lakini kwa Lulu amekuwa tofauti, maisha yake yamekuwa kama vile ya Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine. Ni kwamba issue ya ndoa kwake watu wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu tokea avalishwe pete mpaka leo hajaolewa. Na kumekuwepo na comment nyingi sana katika mitandao ya kijamii, watu wanakuwa wanamuandama andama sana Lulu. Ni kitu ambacho kiukweli huwaga kinaboa kwa namna moja au nyingine, bila shaka pia kwake, na huwaga anatoaga majibu hususan watu wakija kugusa mada au issue hiyo hapo sensitive kama hiyo kwa upande wake wa maisha yake yeye binafsi. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba hii hapa ni tofauti kidogo, ni kwamba Lulu bwana aliposti picha katika ukurasa wake wa Instagram akiwa na mpenzi wake ambaye yuko naye kwa sasa hivi anayefahamika kwa jina la Majay. Nikisema Majay nazungumzia yule CEO wa EFM na E Media kwa ujumla, au ile E Television au TVE. Ni kwamba huyu hapa ni Majizo bwana. Ni kwamba Majizo ndiye mpenzi wa Lulu na kwa sasa hivi wamekuwa pamoja kwa muda mrefu sana, na hivi karibuni tu tulimuona Lulu akiwa yuko sehemu tofauti tofauti, alienda mpaka Lagos na vitu vingine kama hivyo. Lakini katika picha ambayo ameposti akiwa na Majizo amekumbatiana, ni kwamba Lulu baada ya kuposti picha hiyo kumekuwepo na watu tofauti tofauti wamekuja kuweka mitazamo yao. Kama kawaida tunavyofahamu ni kwamba wabongo bwana huwaga wanapenda sana kuingilia au kufuatilia sana sana maisha ya mastaa, na sometimes huwaga wanafikia hatua wanaweka comment ambazo zinaletaga mambo mengine kabisa mpaka mastaa wenyewe wanaamua kureplay. So kulikuwa kuna comment ya huyu jamaa anayefahamika kwa jina la Paul Michael ambayo alicomment katika picha ya Lulu, na Lulu akaja akaamua aje a replay na kumjibu kitu ambacho kimetokea. So huyu jamaa Paul Michael aliandika kwamba Lulu, unaweza mfungulia kesi Majizo kwa kuchelewesha ndoa? Mbona sheria hiyo ipo? Wewe hujasikia yule dada wa Ndola Zambia kamfungulia kesi mchumba wake, mwaka unaisha huu hakuna ndoa, anakupigisha viuno kiuni tu. So hiyo ilikuwa ni comment ya huyu jamaa anafahamika kwa jina la Paul Michael. Amesema kwamba Lulu kama vipi bwana amfungulie kesi Majizo kwa sababu amechelewesha ndoa. Kama unafahamu, kama unakumbuka vizuri, ni takriban miaka miwili au mitatu kama sikosei, ni kwamba Lulu alivalishwa pete na Majizo, lakini mpaka leo hii ni kwamba ndoa hakuna. Lakini kuna mwanadada anayefahamika kwa jina la Ndola huko Zambia, ni kwamba yeye alimfungulia mashtaka mpenzi wake kwa sababu alichelewesha kumuoa baada tu ya kumvalisha pete, aliamua amfungulie mashtaka. Kwa hiyo kwa upande wa Zambia sheria hiyo ipo ya kumfungulia mpenzi wako ambaye amekuvalisha, maana sio mpenzi tena, ni mchumba ambaye amekuchumbia na kukuvalisha pete. Iwapo kama atachelewesha ndoa, unaweza kwenda kumfungulia mashtaka kudai kwamba what's going on, bwana inakuwaje, mbona hivi, na namna gani, ukishaona mambo hayaeleweki eleweki. Kwa hiyo wadada kule wamepata na advantage, wamepewa priority kiasi hicho kule Zambia, wanaweza wakawafungulia maboyfriend zao kesi iwapo kama watachelewesha ndoa baada ya kuwavalisha pete. Na ndo kama hivyo tena 2020 ndo inaishia na ndoa kweli bado hatujaiona kwa Lulu. Sasa baada ya huyu jamaa anayefahamika kwa jina la Paul Michael kucomment hivyo, ni kwamba Elizabeth Michael ama Lulu amekuja kujibu ile comment. Ameandika kwamba kwanza kabisa akamtagi kwanza yeye mwenyewe Paul Michael aliye comment hiyo comment hapo juu, akaandika kwamba huyo dada wa Zambia itakuwa aliingia uchumba bila riba. Ameandika kwamba huyo dada wa Zambia atakuwa ameingia uchumba bila riba. Mimi uchumba wangu una riba.
Yani ndoa inavyochelewa muda mrefu dau ndo linazidi. Mnaweza kunisaidia kuacha kiherehere? Ameuliza hivyo. Mnaniharibia ugali wangu. Afu akatukana kidogo pale kwa kuanza na neno Q. So hiki ndo kitu ambacho ameandika Lulu, ni kwamba amesema kwamba yeye ndoa yake kama inachelewa it means kwamba wala hana wasiwasi kwa sababu ndoa yake yeye ina riba. Kwa jinsi ambavyo jamaa anavyochelewa kumuoa ndivyo riba inavyozidi kupanda. Yaani ni kama vile benki ukienda kukopa, ni kwamba ukichukua mkopo kwa jinsi unavyochelewa kurudisha ndivyo na riba nayo pia inavyozidi kupanda juu. Mwisho wa siku unakuja kulipa deni linakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo the same applies katika ndoa ya Lulu, ni kwamba kwa jinsi Majizo anavyozidi kuchelewa kumuoa ndivyo riba inavyozidi kupanda. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Lulu yeye mwenyewe anakitegemea, ndio maana wala hateteleki wala hana wasiwasi kuhusiana na issue nzima ya Majizo kufanikisha suala hilo la ndoa. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana Lulu bwana, hususan kama nilivyokuelezea pale mwanzoni ni kwamba kwa comment kama hizi za ukishaanza kuingia katika mambo yake yeye mwenyewe personal kuhusiana na ndoa, na pia vile vile wengine waga wanauliziaga kwamba mbona mpaka leo hii mpo pamoja kwa muda mrefu, mbona hamjapata mtoto na vitu vingine kama hivyo, waga lazima akujibu. Na huyu hapa, kwa huyu hapa ni kiukweli Lulu ametumia busara sana, amemjibu kistaarabu. Kwa hiyo hii hapa inapendeza, lakini nimependa sana the way Lulu alivyomjibu jamaa. Lakini pia vile vile ni kwamba kwa Karima Story kama kawaida, moja kati ya wadaku ni kwamba amechukua post ile akaiweka comment pale, kisha akaandika kwamba sijaelewa kwamba ndoa inavyopigwa tarehe analipwa na Majizo. Hicho ndo kitu ambacho Kari yeye amekuja kuuliza. Akaendelea kusema kwamba msimharibie mwenzenu ugali wake, mchaga huyo. So hicho ndo kitu ambacho Karima Story ameandika katika ukurasa wake wa Instagram. So hiki ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana walikuwa wanazungumzia sana kuhusiana na maisha au maisha hususan ya mahusiano ya Lulu na Majizo, kuhusiana na kwamba ndoa ni lini, kwa sababu amekuwa pamoja kwa muda mrefu sana, na ukiachana tu na issue nzima ya wao kuwa pamoja katika mahusiano kwa muda mrefu, pia vile vile ni kwamba Lulu na Majizo walivalishana pete, yani Majizo alimvalisha Lulu pete ya uchumba kwa takriban miaka miwili hivi sasa hivi, na mwaka huu ndo unaisha, lakini bado hakuna ndoa. Kwa hiyo maswali ya watu na wadau na mashabiki yamekuwa ni mengi kuhusiana na vitu hivyo vinavyoendelea kati yao, na obviously watu wanavyozidi kumhoji mwenyewe, wanavyomface Lulu moja kwa moja kupitia social media au kupitia mitandao yake ya kijamii, Lulu amekuwa akiwajibu. Dondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na jibu la Lulu na issue nzima ya mahusiano, katika issue nzima ya mahusiano yake. Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.